Kazi za mitindo. Kwa hiyo sisi kuwafikia Nigeria sio leo sio kesho, ila tayari ukitaka kuangalia, mkiongelea mbunifu bora anayetoka Afrika Mashariki ni Martin Kadinda. Ukiangalia Pan African designer anatoka Tanzania ambaye ni Mustafa Hassanali. Kwa hiyo most of the time tunafanya vizuri, lakini bado hatujaweza kuwa na nguvu hasa kutoka kwa sponsor au donors wa kuweza kuendeleza tasnia ya Kitanzania. Wanasema kila jambo linatakiwa kwanza kufanya research ya kuweza kuligundua. Kwa hiyo bado nafanya research. Naogopa sana kusema nitatoa kesho kesho kutwa, alafu mwisho wa siku ikaingia kwenye soko na isifanye vizuri kama bidhaa nyingine, kwa sababu nataka kuangalia kuna Watanzania wengi wamezindua bidhaa zao hapo katikati, lakini hazifiki mbali kwa sababu tayari zinakuwa zikufanywa research. Kwa for me, nataka nikitoa brand yangu iwe ambayo ina nguvu ya kusimama duniani, sio Tanzania au kwa East Africa peke yake. Wabunifu wako wengi Tanzania. Unachosema leo Martin, kwa sababu bado sijakikamilisha, kisha akifanya mtu mwingine nitashindwa kulalamika. Kwa hiyo naomba tuviache kwanza mpaka vitakapokuwa tayari.
Kuna mtu yoyote ambaye umemvalisha usiku wa leo?
Hapana, Martin Kadinda kamvaa Martin Kadinda mwenyewe.
Za utunzi wa kuwa bado kuna Wema.
Kuwa na Wema kivipi unamaanisha nini? Mimi na Wema ni ndugu. Yes.
Usiku wa leo unahisi
Kitu gani ambacho kimekuvutia leo kuja kushiriki kama wewe ni mtu wa mitindo? Kitu gani ambacho kimekuvutia katika movie zetu za Kiafrika hasa katika tuzo za ZIFF?
Kwanza hatujawahi kuwa na tunzo kubwa kiasi hiki kwetu Dar es Salaam. Mara nyingi zinafanyika ZIFF na unaenda Kigali, kuna watu wameshinda jana. Kwa kwetu Tanzania kuweza kuhost our own awards ni jambo kubwa sana, kwa sababu maana yake tayari tulikuwa tunaona ubunifu wa kwenye maigizo unapoteza nguvu. Kwa kuweza kuwa na tunzo zetu maisha, watarudisha hali kwa wasanii na pia watagundua thamani ya kile wanachokifanya.
Nini matarajio yako siku ya leo?
Kuona Wema anashinda obviously. Naam. I think birthday ni jambo moja la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unapoongeza mwaka katika maisha yako ni jambo moja la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kufana inategemea na jinsi gani naishi na watu wanaonizunguka. Hapana, hamna chochote. I think hapana, hapana kitu kama hicho. Hapana, sina mahusiano yote na Wema. Haya.